Nikisalia kwenye gonjwa hilo hatari la corona, maisha mtaani Eastleigh jijini Nairobi yanaendelea kama kawaida, huku mikakati iliyowekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona ikipuuzwa. Watu wanatembea kupitia vizuizi vya barabara na kumiminika mtaani humo kama ilivyo nyakati za kawaida.
Hapa ni sehemu ya Eastleigh Section 2 na Section 1 ambapo marufuku ya usafiri yaliyotangazwa na serikali yanatekelezwa. Wengi hapa hawaonekani kujali chochote. Hawajali hata miito ya serikali kuwa mikakati hiyo inalenga kutokomeza virusi vya korona katika sehemu hii. Esther Ndukusi, mkazi wa Eastleigh.
Naishi Huruma.
Baada ya kuzungumza naye, tulitaka kujua jinsi alivyoweza kupita vizuizi vya barabarani kutoka Huruma hadi sehemu hii iliyopigwa marufuku.
Umefikaje hapa kutoka Huruma? Mimi hata nimeongea na makarao nikamwambia mimi hata nataka kuingia nione venye Eastleigh kunaendelea.
Maelezo yake ni sawa na wengi tuliozungumza nao hapa Eastleigh.
Hii ugonjwa ikae hata kuisha, vaccine haipatikani, ni Mungu alete dawa. Kwa hivyo serikali iondoe lockdown, watu wafanye kazi na wajichunge.
Biashara imeenda chini kabisa kwa Eastleigh.
Vituo vya kibiashara vimerejelea shughuli zao kama kawaida sawia na magala ya vyakula.
We got surprised because the lockdown has not ended and all the malls, most of the malls are open. So I'm wondering, how are we preventing ourselves? Because people, it's like people are going on with their daily routines.
Hali ni ya kutia kiwewe ikizingatiwa ripoti ya Wizara ya Afya kuhusu haja ya kudumisha umbali unaohitajika baina ya watu na unawaji wa mikono mara kwa mara kama mbinu ya kwanza ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Still obey the government directives because we still believe in our government is doing what's best for the people and what's best for the country. But we will still engage the government to ease up the restrictions so that business can resume with the conditions of social distancing and all other aspects required by the Ministry of Health.
Ni wazi kwamba hali ya kawaida imerejelea katika eneo la Eastleigh. Wenyeji wanasema ni hali ya maisha imewasukuma kufungua biashara zao kama kawaida. Wao wanaitaka serikali iweze kuwakubalia kurejelea shughuli zao kama kawaida, ila tu waweze kukomesha usambazaji wa virusi vya korona. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Nairobi.